Wa Wizara ya Ujenzi kwa maelezo ambayo umeyatoa yanayohusiana na mapitio ya eneo letu ambalo tutajenga uwanja wa ndege wa Pemba. Kama ambavyo umetangulia kusema, ni maagizo ya serikali baada ya kutia saini mkataba ule wa ujenzi, hatua ambayo inatakiwa ifuate ni ya ujenzi, lakini lazima kuna hatua nyingine za awali zifanyike, kwa sababu jambo lenyewe lilifanyika muda mrefu na scope ya kazi nadhani ilibadilika kidogo ya mradi wenyewe ulipokuwa mwanzo. Kwa serikali ikaona bora ifanye tena tathmini nyingine kwanza ya maeneo kabla ya tathmini ya kilichopo katika eneo ambalo litatumika. Kwa hiyo uwepo wenu maanake tunategemea utasaidia katika kukamilisha hiyo kazi ambayo imekusudiwa na serikali katika hatua za mwanzo, ili baadaye tena tuje katika hatua za pili za kufanya hiyo tathmini au kufanya mapitio ya tathmini. Najua huko nyuma iliwahi kufanyika. Ni kweli wananchi wamesubiri kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi wakiwakuta hapa na wakiona labda hujapita kwenye nyumba yake, anahisi labda kama ameachwa. Na bahati nzuri nishaanza kupokea simu za baadhi ya watu, "Mheshimiwa, nyumba yangu imepitwa, lakini na mtoto wangu hajafikiwa, ana nyumba yake." Kwa hivyo call kama hizo ni kwa sababu watu hawajafahamu nini na mantiki ya kazi hii kwa sasa. Nadhani mkipita kama ulivyosema, tuendelee kuwafahamisha hilo, lakini tuwaahidi wananchi, baada ya kukamilisha kazi yenu hii, itakuja hiyo hatua inayofuata sasa ya kuwafanyia tathmini, na kwa sababu serikali ishajipanga kulipa fidia haraka haraka ili kazi hii ianze. Kwa hiyo matarajio yangu kwa mkusanyiko huu wa watu tofauti tofauti, taasisi mbalimbali, tutakamilisha hili zoezi pamoja na changamoto kadhaa ambazo tutakumbana nazo, lakini wajibu wetu kama wananchi na wazalendo kufanya hii kazi, kuikamilisha kwa utaratibu unaotakiwa na kwa ufanisi mkubwa, ili tutoe picha halisi ya hali ilivyo